Leo tunakuletea iliyotikisa upande wa burudani kibongobongo mwaka 2021. Tunakuwa basi hii hapa The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ndio kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sifa Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Bwana, mwaka 2021 design unaelekea kuishia hivi ambako ni mengi yameweza kutikisa na kuandikwa sana sana kwenye vitabu vya kumbukumbu kwa upande wa burudani kibongobongo kwa kipindi hiki hapa. So ni mengi ambayo yameweza kujiri katika safari hii hapa yenye milima na mabonde, mafupi na marefu, furaha na huzuni, lakini ni yapi ambayo basi tunaweza kuyakumbuka haswa haswa? Na leo basi tunakuletea mambo ambayo tunaweza kuyakumbuka ambayo yaliweza kutikisa kuipitia basi burudani ya Bongo Flava. Kwanza kabisa ni kifo cha Dr. John Pombe Magufuli, ambako bwana hii hapa bwana ilikuwa ni Machi 17 mwaka huu hapa tasnia ya burudani iliingiwa basi na wingu zito jeusi kufuata basi kifo cha aliyekuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa karibu sana sana na wasanii. Ni wazi kwamba wasanii watamkumbuka kwa mambo mengi ambayo aliweza kuyafanya kwa kipindi cha zaidi ya miaka 5 alikuwa madarakani. Unajua bwana, nyimbo walizozitoa wasanii kwa kuweza kuomboleza kifo chake zilikuwa hazina idadi, zilikuwa ni nyingi mno, na wasanii wote wakubwa hadi wadogo, kuanzia wala Bongo Flava, taarabu, singeli, dini na kadhalika, waliweza kutoa nyimbo za kuomboleza kifo chake. Namba 2 bwana ni sakata la baba wa Diamond Platnumz. Mama mzazi wa Diamond Platnumz, Sanura Kassim almaarufu kama Mama Dangote, Januari 29 mwaka huu hapa aliibuka na kudai kwamba mzee Abduli Juma Siba, mzazi wa msanii huyu hapo Diamond Platnumz kama ambavyo inafahamika, bali ni Salum Nyange. Na kauli hiyo hapo ilichukua nafasi kubwa kwenye vyombo vya habari na mitandaoni katika mazishi alikuwa rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na alieleza kwamba kiongozi huyu hapo aliweza kumpigia simu kuhusu sakata hilo hapo. Namba 3 ni kufungiwa kwa Wasafi TV. Mapema Januari 6 mwaka huu hapa kituo cha televisheni cha Wasafi ambacho kinamilikiwa na Diamond Platnumz kiliweza kufungiwa miezi 6 na mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kwa madai kwamba kilikuwa basi kikikiuka kanuni na maudhui kwa kuonyesha basi msanii Gigy Money akinengua jukwani huku akiwa amevalia utupu. Hata hivyo bwana, adhabu hiyo hapo ilikuja kupunguzwa kwa Wasafi TV na kuruhusiwa tena kurejea hewani Machi mosi mwaka huu hapa kwa maelezo kuwa amekiri kosa na kuomba kupunguziwa adhabu. Namba 4 ilikuwa ni ndoa ya Lulu pamoja na Majizo. Hii hapa ni moja kati ya tukio ambalo lilikuwa likisubiriwa sana kwa hamu kwa kipindi kirefu katika kiwanda cha burudani kibongobongo. Hii hapa ni kutokana kwamba wawili hawa hapa walikuwa wako katika uchumba kwa zaidi ya miaka miwili. Walifunga ndoa Februari 16 mwaka huu hapa katika kanisa la St. Gaspar ambalo lililopo Mbezi Beach, Dar es Salaam. Tofauti na mastaa wengi, harusi ya Lulu pamoja na Majizo ilifanyika kibinafsi zaidi na kujumuisha basi ndugu pamoja na marafiki zao wa karibu pekee. Namba 5 ni Serengeti Music Festival. Ili hapo bwana ni tamasha la Serengeti Music ambalo lilianzishwa na serikali kwa lengo la kutangaza utalii nchini, ambalo lilianzia basi Dar es Salaam mwaka jana na hatimaye mwaka huu hapa iko makao makuu ya nchi, nikizungumzia Dodoma, ambako basi iliweza kufanyika Februari 6 mwaka huu hapa. Tamasha hili bwana ndio kubwa ambalo hufanyika hadi robo tatu ya kwanza ya mwaka 2021, ambako likiwaweka zaidi ya wasanii 70 katika jukwaa moja, huku basi wanafunzi wa vyuo vikuu wakipata basi fursa kukutana na watu maarufu pamoja na mechi ya wabunge na wasanii wa Bongo Flava. Namba 6 bwana ni Gigi Kibano na BASATA. Gigy Money bwana alipewa adhabu na BASATA imeweza kufungiwa na kutokujihusisha na suala zima la sanaa kufuatia basi madai ya kucheza utupu kwenye tamasha la Tumewasha, ambako bwanadada Gigy Money basi alienda nchini Kenya kwa mwaliko wa mchekeshaji Eric Omondi alikuwa anafanya tamthilia yake ya Wife Material. Hata hivyo bwana Gigy Money hakuweza basi kuenjoy sana kutokana basi na yeye aliweza kufungiwa kwa alikutwa basi aliweza kujikuta akikamatwa na bodi ya filamu Kenya KFCB kwa madai kwamba alikiuka utaratibu. Namba 7 ni Paula na Rayvanny kwamba walipelekwa polisi. Katikati ya Februari ilisambaa basi video ikimuonyesha basi Paula pamoja na Rayvanny ambayo si ilikuwa na maadili basi ikimuonyesha wao wawili wakiwa Wakijivinjari, ambalo jambo hili hapa liliibuka sana sana, na watu wengi basi waliweza kuzungumza na kuliongelea na kusema vitu ambavyo waliweza kuzizungumza kutokana na ile video ambayo waliweza kuiona ambayo iliweza kutrend sana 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 sana, ambako kusambaa kwa video hii hapo kulipelekea Rayvanny basi kufikishwa kituo cha polisi, huku mkuu wa wilaya amini mkuu wa Wizara ya Habari na Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas akitoa onyo kwa wasanii wote ambao wanapenda kiki zisizo na msingi wowote. Tunakuwa basi hii hapa The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sabasa ambaye nakuletea mchongo mzima.